Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na video yetu ya leo tutaangalia jinsi ya kuoka maamoul za tende. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Upishi wetu wa leo tutahitaji tende nusu kilo. Hakikisha tende zako ni zile zilowiva vizuri ama zile nyeusi na laini. Za kwangu hazikuwa laini sana, lakini unaweza kutafuta zikawa laini sana. Na zitoe vile vikonyo pamoja na kokwa, weka kwenye food processor ama kitu chochote ambacho kitaweza kusaga tende yako. Hakikisha umetoa tende, kokwa zote na saga mpaka iwe laini. Na kama utaona tende yako inaleta shida ama inafanya tabu kwenye kusagika, basi ongeza siagi ama samli kiasi ya kijiko kimoja mpaka viwili, inategemea na wingi na ulaini wa tende. Tende ikiwa laini sana, basi inasagika kiurahisi zaidi. Baada ya hapo, endelea kusaga ama kuponda mpaka tende yako ilainike ama ipondeke kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo, tende yako ikisha kuwa laini, weka pembeni na endelea na process nyingine. Na hapa tuko na ingredient zetu nyingine ama mahitaji yetu mengine ambayo ni unga wa ngano vikombe viwili, mafuta ya kupikia nusu kikombe, siagi iliyoyeyushwa nusu kikombe na robo. Nimeweka sehemu tofauti, nitawaambia kwa nini. Na hapa niko na unga wa mchele nusu kikombe na unga semolina nusu kikombe. Vile vile nipo na maziwa ya unga nusu kikombe pamoja na nazi ya unga nusu kikombe. Nazi ya unga si lazima. Hii hapa ni sukari ya unga kijiko kimoja, chumvi kidogo sana, pamoja na baking powder kijiko kimoja kidogo. Vile vile nitaweka arki aina mbili ambazo itakuwa ni vanilla pamoja na coconut. Unaweza kuweka moja kati ya hizo ama unaweza kuweka arki nyingine unayopenda. Na hapa nipo na yai moja la kiasi, nimeshalipiga vizuri. Si lazima kuweka yai, lakini linasaidia maamoul zako kushikana. Chukua bakuli la nafasi na kavu, uweke ingredient zote kavu kama hivi mnavyoona, na baadaye changanya vizuri kwa kutumia kijiko ama mwiko na uweke pembeni. Na sasa hivi nitachanganya mahitaji mengine ambayo ni yai, siagi nusu kikombe pamoja na mafuta nusu kikombe. Vile vile nitaweka arki zangu mbili, nitakisia. Kama mmeona sijaweka ile siagi nyingine robo kikombe, kwa sababu muda mwingine nakuwa natumia yote, muda mwingine nakuwa situmii yote. Na muda ambao nitajua kama nitatumia yote ama sio yote ni wakati wa kuchanganya. Kwa hiyo nakuwa naweka nusu kwanza, nusu kikombe, na baadaye naangalia donge langu. Changanya vizuri mpaka donge lako lishikane kama hivi mnavyoona. Siagi nusu kikombe ilitosha, lakini kama utaona liko chenga sana, basi unaweza kuongeza siagi kidogo kidogo, mfano kijiko kimoja kimoja. Hii hapa mnayoiona. Kama donge lako linashikana vizuri kama hivi, basi huna haja ya kuongeza. Fanya madonge sawa pamoja na tende. Kama madonge ya unga yametoka 20, basi na tende zifanye duara zitoke 20, na ufanye shepu yake kama hivi, uweke nafasi katikati, ufunge tende na hakikisha tende yako imefungika vizuri. Nitatumia kifaa maalumu cha kutolea maamoul zangu. Kutokana na donge lenyewe huwezi kusukuma kwa kifimbo, utahitaji kifaa kama hichi ama chochote ambacho uko nacho. Napanga kwenye tray, uoke muda wa dakika 15 mpaka 20, oven moto 160. Inategemea na ukubwa wa maamoul zako, lakini hakikisha huweki Moto mkubwa. Na hichi ni kifaa changu cha pili ambacho nitatumia kutolea maamoul zangu, na nitatumia sehemu hii hapa. Unaweza kutumia sehemu yoyote ambayo utapenda kutoa maamoul zako. Fanya kama ulivyofanya mwanzo, zipange kwenye tray na uzichome. Unaweza kuchoma kwa oven ama unaweza kuchoma kwa mkaa, ni sawa. Na zikisha kuiva zitoe, ziweke pembeni. Nilitaka zitoke nyeupe zaidi kidogo, lakini nilichelewa kuzitoa kwenye oven, lakini zinawiva haraka, zinawiva mapema. Ziweke pembeni zipoe kabisa, na baadaye zinyunyizie sukari ya unga juu. Na maamoul zetu zimemaliza, na nitazikata ndani muone ziko vipi. Ni nzuri sana na ziko crunchy, si kama vileja vya kawaida. Unga wake pamoja na harufu yake pia nzuri na vina testi sana. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa na mtajaribu. Please usisahau kulike hii video, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwenye channel yangu kwa video zaidi.